Mimi jina langu Khadija Rashid Nassor, ni mwandishi wa habari Radio Jamii Mkoani. Kilichonivutia haswa kuingia kwenye tasnia ya habari ni mambo mengi, lakini kikubwa zaidi wakati nasoma ni kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo naviona kwa macho yangu na vishuhudia, na tunu yangu ilikuwa ni kuweza kuja kuisaidia jamii yangu. Kwa hiyo ilikuwa naangalia ni kada ipi ambayo itakuwa rahisi kwangu kuweza kuifikia jamii. Na baada ya kutafakari kwa kina, nikaona uandishi wa habari ni kada ambayo ni rahisi kwangu kuweza kuifikia jamii, kwa sababu ni rahisi kuweza kutumia kalamu yangu kuweza kuisaidia jamii. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kilinivuta zaidi kwenye kuingia kwenye huu uandishi wa habari. Lakini tunapozungumzia siku ya redio duniani, yani hii siku naweza nikasema kwa sisi waandishi wa habari wa redio ni mkombozi kwetu, kwa sababu Zanzibar ina historia nzuri tu ya redio. Zanzibar ni nchi ambayo ni nchi ya kwanza kuweza kutumia redio, chombo cha redio kama ni chombo kikuu katika kufikisha maudhui yake kwa jamii. Lakini vile vile chombo cha redio tumekiona kwamba ni chombo ambacho hata yule mwanajamii wa chini wa kijijini huko ni rahisi kwake kuweza kupata taarifa ambazo zinamhusu yeye katika au zinahusu taifa kwa ujumla, kwa sababu ni vigumu sana kwa gazeti kutoka mjini hadi kufika vijijini. Ndo ambapo hadi kunaweza kusema hawa ambao wameweza kuanzisha hii siku ya redio duniani yani kuna kitu ambacho kizuri waliweza kukiibua hadi leo hii sisi waandishi wa habari hususan wa redio kuona kwamba na sisi hatujasahaulika. Mbali ya kuwa kuna baadhi wanasema kwamba saizi mitandao ya kijamii imeweza kuchukua nafasi, lakini mbali na kuwa mitandao ya kijamii saizi imechukua nafasi, lakini hakuna utafiti wowote ambao TCRA wamehakikisha kwamba redio imeweza kupitwa na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona ni chombo ambacho kinadumu zaidi na zaidi.
Asante sana.
Unaitwa Saidi Abdallah Masudi, ni mtangazaji wa redio Sauti ya Istiqama Pemba. Leo ni siku ya redio duniani na nikizungumzia ni kwa namna gani redio zimekuja kuleta mafanikio hususan kwa vijijini ambapo sisi ndio tunafanya kazi katika mazingira hayo. Naamini kwamba imekuja kuleta mchango mkubwa katika jamii kwa sababu tunafikiri kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo jamii ilipaswa kuweza kufahamu na nani wa kuweza kufahamisha ni kupitia watangazaji, lakini pia kupitia vile vituo vya redio ambavyo wanakuwa wanavitumia kwa ajili ya kufanya hizi shughuli zao. Kwa mfano, tulikuwa na masuala mazima ya udhalilishaji.
Yes, extension sio.
Tunaona katika jamii kuna mambo ya udhalilishaji, kuna mambo ya ukatili, kuna masuala ya madawa ya kulevya. Sasa kuna elimu ambayo anatakiwa aweze kutolewa wanajamii ili kuweza kuachana na mambo kama haya. Tukianza na upande wa masuala mazima ya udhalilishaji pamoja na ukatili kwa wanawake na watoto. Zamani ilikuwa ni inaonekana ni vitu vya kawaida sana, lakini kuwepo kwa hizi redio na kuweza kupata nafasi ya kuweza kupaza sauti zao kupitia viongozi mbalimbali, lakini kupitia sisi watangazaji tunatoa elimu kwa jamii, elimu ambayo nafikiri kwa asilimia kubwa inakwenda kupunguza haya matendo ya udhalilishaji na ukatili, kwa sababu athari tunakuwa tunaielezea na inawafikia kupitia redio. Lakini tofauti na hilo pia tukiangalia katika masuala mazima ya madawa ya kulevya, ambapo tumeona kwamba athari kubwa inakwenda kuwapata vijana kupitia redio na yale ambayo tunakuwa tunayazungumza, tunaeleza changamoto, tunaeleza athari za utumiaji wa madawa ya kulevya na jamii inakuwa inawafikia moja kwa moja, na tunaona kwamba asilimia kubwa kwa Zanzibar, hasa Pemba ambapo tupo, kupitia vituo vyetu vya redio na sisi watangazaji, imetupa nafasi ya kuweza kupeleka hizi taarifa au kuweza kupeleka haya maelekezo, na kweli mwitikio umekuwa mzuri na jamii alhamdulillah tumeona kwamba inaendelea kupunguza haya matendo siku hadi siku. Kwa hiyo nikizungumzia siku ya leo ina uwanja mpana sana, lakini kiukweli ni kwamba redio inakwenda kutengenezea mafanikio, lakini vile vile inakwenda kuonesha ni jinsi gani uwepo wake unatengeneza masala au falsafa nzima ya watu kuachana na mambo mbalimbali au kuendelea na mambo mbalimbali ambayo yataweza kuwasaidia kuweza kupiga hatua za kimaendeleo.
Afia Hamis Faki ni mwandishi wa habari. Leo ni siku ya redio duniani na kama ni waandishi wa habari tuna jukumu kubwa kupitia vyombo vya habari ikiwemo redio, television, magazeti na vitu vingine. Tuna jukumu kubwa la kuelimisha na kufunza watu jamii tofauti tofauti kwa na vitu mbalimbali Ambavyo kwamba hawavielewi, ambavyo vinaweza vikawasaidia katika harakati zao za kimaisha. Tuna mrengo mkubwa wa kuwafahamisha watu kuhusiana na masuala ya kijamii, kiafya, kimaendeleo na vitu vingine. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari ikiwemo hiyo redio, tuna nafasi kubwa ya kuwasaidia watu kuweza kufahamu vitu mbalimbali, ikiwa dhima yetu kubwa ni kuelimisha, kuburudisha na kutoa taaluma na kuelimisha jamii juu ya masuala mbalimbali.
Jina langu ni Haulat Suleiman Rashid, ni mwandishi wa habari. Zipo faida mbalimbali zinazopatikana katika jamii kupitia vyombo vya habari ikiwemo redio. Ya kwanza ni kupata elimu kupitia programu mbalimbali ambazo zinaandaliwa kwenye vipindi katika jamii, wanafaidika na elimu ikiwemo masuala ya afya na kuhabarika kupitia taarifa za habari. Redio, zipo redio nyingi ambazo zinatoa taarifa habari ya matukio mbalimbali. Jamii wanapata kufahamu kipi kinachoendelea katika jamii. Mimi kama mwandishi wa habari natoa ushauri kwa wananchi ambao bado wana au wapo nyuma katika kutumia hizi redio, kwa sababu sasa hivi tunaangalia mfumo wa kidigitali umekuwa, walio wengi katika jamii wanatumia simu kwa kusikiliza taarifa za habari na matukio mengine ambayo yanatokezea. Warudi wasikilize na hizi taarifa za habari au warudi kusikiliza hizi redio, kwa sababu mwanzo wa kufuatilia masuala ya kihabari kupitia simu zilikuwepo hizi redio ambazo zinatoa taarifa. Kwa hiyo mi nashauri jamii waendelee kufuatilia hizi redio ambazo zinaelimisha, zinaburudisha, zinatoa habari mbalimbali kupitia waandishi wetu wa habari ambao wapo katika hizi media zetu za redio.